Ni leo tu asubuhi hapa tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma amewekwa kati na Mheshimiwa Francis Isaac kuhusiana na sakata la Simba kuambulia shilingi milioni 180 kutokana na makato makubwa ambayo yanafanyika ikilinganishwa na kiasi ambacho kinakuwa kinatoka kutokana na ile oda ya Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tunapokea pia taarifa ni kama swala hili limechukuliwa au limewekewa uzito mkubwa na rais amelisikia hili kutoka bungeni. Taarifa zinasema Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza dau kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga kwa kuanza kutunuku kila goli moja shilingi milioni 10. Taarifa kamili zinasema rais amechukua maamuzi hayo ili kuongeza motisha kwa timu hizo katika ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa na hatua ya robo fainali ambapo awali alikuwa akitoa shilingi milioni 5. Nikukumbusha tu kwamba Simba inawania kuingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa ya Afrika dhidi ya klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco, huku Yanga pia inapigania nafasi ya kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la hapa barani Afrika dhidi ya klabu ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Ni leo tu asubuhi hapa tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma amewekwa kati na Mheshimiwa Francis Isaac kuhusiana na sakata la Simba kuambulia shilingi milioni 180 kutokana na makato makubwa ambayo yanafanyika ikilinganishwa na kiasi ambacho kinakuwa kinatoka kutokana na ile oda ya Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tunapokea pia taarifa ni kama swala hili limechukuliwa au limewekewa uzito mkubwa na rais amelisikia hili kutoka bungeni. Taarifa zinasema Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza dau kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga kwa kuanza kutunuku kila goli moja shilingi milioni 10. Taarifa kamili zinasema rais amechukua maamuzi hayo ili kuongeza motisha kwa timu hizo katika ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa na hatua ya robo fainali ambapo awali alikuwa akitoa shilingi milioni 5. Nikukumbusha tu kwamba Simba inawania kuingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa ya Afrika dhidi ya klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco, huku Yanga pia inapigania nafasi ya kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la hapa barani Afrika dhidi ya klabu ya Rivers United kutoka nchini Nigeria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.